Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Baada ya kutekwa kwa mfanyabiashara na bilionea maarufu kabisa kwa jina la Mo Dewji, familia ya Mo Dewji ilitangaza hadharani kwamba mtu atakayetoa taarifa kwa namna moja au nyingine itasaidia katika upatikanaji wa Mo Dewji atazawadiwa shilingi bilioni 1 ya Kitanzania. Na Instagram pamoja na mitandao mbalimbali, kama ilivyo kawaida, wakafanya hesabu na kujua kwamba ukiwa na bilioni 1 ya Kitanzania utakuwa una uwezo wa kutumia 100,000 kila siku ndani ya miaka 27, ndipo hapo bilioni 1 itaisha. Ndani ya miaka 27 kila siku utakuwa unatumia shilingi 100,000 100,000. Hivyo basi, baada ya hilo dau kutangazwa, watu wengi wakawa wanawish kwamba hiyo bahati iwadondokee wao ili waweze wakapata bilioni 1 za Kitanzania. Instagram pamoja na mitandao mbalimbali wakaanza kujiuliza, je, ile bilioni 1 imepotelea wapi? Of course hiyo bilioni 1 hakupata mtu yoyote kwa sababu Mo mwenyewe ndiye aliyowapigia simu wazazi wake. Na kati ya interview ambayo ilifanyiwa familia ya Mo, ilipata kunena maneno yafuatayo ambayo nitaenda kunukuu. Na baba mzazi wa mfanyabiashara Mo Dewji anayefahamika kwa jina la Gulam Dewji amesema kuwa hakuna aliyewapa taarifa zilizosaidia kupatikana kwa mwanae Mo. Hivyo basi bilioni 1 iliyoahidiwa kutolewa na familia haitotolewa kwa yoyote. Hiyo bilioni haijatolewa kwa mtu yoyote kwa sababu Mo mwenyewe ndiye aliyepiga simu kwenye familia yake. Asante sana, mimi ni Hansi David HD na hii ni Hot Chamber TV. Cha muhimu zaidi ni kusubscribe na kuminya alama kengele kwa habari pamoja na stori za kila siku.